Yule bwana amekutwa na karatasi za kura zimeshapigwa kura kabisa 57. Shida iliyokuwa naipata nadhani ni namna ya kuzitumbukiza kwenye kikapu. Kwa hiyo akafumwa kabla. Kwa hiyo tumemkabidhi hizo kura katibu wa chama mkoa, na nimemtaka kwa kweli baada ya uchaguzi tuone namna ya kushughulikia swala hilo. Wapi atatuandikia. Ndio naamini na sisi tutapata mrejesho baadaye kwamba ni hatua gani zilichukuliwa ili tuwe na uhakika kwamba siku nyingine inakuwa fundisho kwa watu wengine. Matumaini yangu sasa, kazi iliyo mbele yetu ni moja tu, kazi kwa ushirikiano wa karibu kama viongozi wa chama. Tofauti zetu zinazotokana na chaguzi ni sehemu ya siasa ambazo lazima tuende nazo, lakini mkishafikia hatua hii, kinachobaki ni kuungana. Unganisheni nguvu pamoja ili tuweze kuhakikisha gurudumu letu tunalipeleka kama Watanzania wanavyotarajia. Alikutukana, alikufyonza, hakuwa na kuunga mkono, ndio amekwisha hivyo. Mwanasiasa uliyekomaa huwezi ukaendelea kuendekeza hayo maswala. Wakiwa wakomavu kwenye siasa, ukitukana ni kama unapakwa mafuta tu, si basi yanaisha. Jamani, wale wote mlioshiriki kwenye uchaguzi huu, usihangaike kwanza kusononeka kwamba unajua, we achana na hiyo kitu, achana na hiyo kabisa. Tulikuwa tunamtafuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huyu mmoja tu, umejitokeza watatu. Lazima tujipongeze kwamba angalau na sisi tumeingia pale tukatoa ushindani kwa bwana mkubwa. Na leo sio mwisho wa dunia, na miaka 5 sio mingi. Chapa kazi, shirikiana na viongozi waliopo sasa madarakani, tungoje 2025 au 20 na ngapi, 27 huko, kama tutakuwa hai wengine. Kwa hiyo tusisononeke na hili jambo. Yako umejifunza, uko uzoefu, lakini courage, ule ujasiri ulioupata wa kusema ngoja nijaribu. Sisi wengine tunajua kabisa kwamba kumbe tuna hazina kubwa, na uko vizuri kwamba kama mkoa tunaweza kufanya mambo yakawa mazuri zaidi kama tutaamua hivi. Kwa hiyo mzee Zelote, mimi nakupongeza kwa dhati sana, Mungu akubariki sana na uende na kazi vizuri. Kuna mwenyekiti aliyetusimamia vizuri, bahati nzuri kiongozi mkomavu, mpambe mzuri wa chama chetu. Kwa hiyo mimi naamini tuna busara zitachotwa huko, na nyinyi wazee kwa wazee mnabadilishana mambo yenu kimya kimya huko. Sisi tunaona vitu vinakwenda tu, tunajua mambo bomba. Sanare unajua nitoa jasho pale. Sasa sisi tunapanga utaratibu wa kumpata mwenyekiti Sanare sema kubwa, ikabidi tugeuka haraka haraka. Nani? Ah, hakuna mwingine, ni Sanare tu. Nasema hili lizee hili bado lina mambo yake. Kwa hiyo tunaweza, bado ni hazina, tukishirikiana naye vizuri na tunaweza kabisa tukapeleka mkoa pazuri tu chini ya uongozi wa mwenyekiti na kiongozi mwenzake ambaye wanajuana, wanafahamiana sana, ili tuweze kuhakikisha Arusha yetu tunakwenda salama salmini.